Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Jumapili ya kwanza mwezi wa kwanza mwaka 2026. Biblia inasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena tupu, na giza lilikuwa juu ya uso na vilindi vya maji kwa vilindi vya maji. Mungu akasema iwe nuru, na ikawa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Now, I like the English version inasema, in the beginning God created the heavens and the earth. Now the earth was formless and empty. Darkness was hovering over the face of the deep, and the Spirit of God hovered over the waters. Now, other version says, in the beginning God created the heavens and the earth. Now the earth was formless and chaotic. Bwana Yesu asifiwe. Pia tumesoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 9 kuanzia mstari wa kwanza. Unazungumza habari za Paulo alivyokuwa mtu mtukutu, alivyotafuta habari na alivyotafuta kuwatesa watu wa Mungu. Lakini kabla tufike hapo kwa leo, nataka tujikumbushe mambo machache tuliyojifundisha juzi siku ya New Year. Tulisoma Zaburi ya 23 kuanzia mstari wa kwanza na hadi mstari wa 6. Na tukasema Bwana ndiye mchungaji wetu, sivyo? Kama inavyosema. Na tukasema when the Lord is our shepherd, it means provision, it means guidance and care, it means peace and security, it means abundance, but it means favor. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema turuhusu Mungu akawe mchungaji wetu katika hii safari. Na pia tulisoma John ambapo Yesu akasema mimi ndio mchungaji mwema na kila kondoo wangu ninawajua na wanaisikia sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nao tunasoma habari za Mwanzo mlango wa kwanza. At the very beginning, the Bible says God created the heavens and the earth. And the earth was formless and desolate. Yaani nchi haikuwa na sura, haikuwa na mpango, it was disorderly. Yaani ilikuwa ni kitu ambacho hakiwezi kuelezeka. Si kitu ambacho ungeweza, kama vile ambavyo tunaweza kusema hii dunia imeoccupy sehemu gani, yaani maji yameoccupy sehemu gani ya dunia na dunia imeoccupy sehemu gani. That was not the case at the beginning. Lakini Biblia inasema kwamba Bwana alipoziumba mbingu na nchi, nchi ilikuwa ukiwa, haikuwa na kitu ya maana. We were not there. There were no buildings, there were no trees, there was nothing. It was a state of confusion. Sasa tunapowaza juu ya mambo haya, nataka tuzungumze habari ya kuruhusu sauti ya Mungu itunenee mwaka huu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Allowing the voice of God to speak to us. Hapa tunaona katika kitabu cha Mwanzo huu mlango wa kwanza, Biblia inaeleza hali ilivyokuwa hapo mwanzo. Na hata tunapoanza mwaka huu, huenda bado hujapata taswira ya mambo yatakavyokuwa going forward. You are still in a state of confusion. Yaani ukiwaza unafikiria, je, huu mwaka utakuwaje? Utakuwa kama mwaka jana? Utakuwa kama mwaka juzi? Au unafananaje? You are still in a state of confusion because things shape up as you go along. Bwana Yesu asifiwe. Ama kuna mtu hapa anaweza labda ulienda, unajua kuna watu wa kiajabu ajabu hapa wanaenda wakitabiriwa, wanaenda wakichukua nyota mahali wakitabiriwa kwamba mwaka utakuwa namna hii namna hii. But to all of us, sometimes as we begin something, hatuwezi kujua how it will end. Na wakati kama huu sauti nyingi zinakunenea, the voices of confusion, sauti ya kutuchanganya, sauti ya uncertainty, yani hatujui vile vitakavyokuwa baadaye. And that was the very thing at the beginning when God created the heavens and the earth, until when God began to speak. Mpaka Mungu alipoanza kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe. And now you can see in verses 3 inasema hivi, Mungu akasema, and God said. Yani there was confusion, there was disorder.
Dunia haiko katika mpango, yaani hakijulikani nini ni nini, mpaka Bwana alipoanza kuzungumza. And you can see, let us go there. When God began to speak, akasema, Mungu akasema na iwe nuru, na ikawa nuru. Verses 4, Mungu akasema, akaona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana. Verses 6, Mungu akasema na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Na ikawa hivyo. Mungu akalifanya anga, akatenga yale maji yaliyokuwa juu ya anga na yale maji yaliyokuwa chini ya anga, ikawa hivyo. Mungu akaliita ile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Verse 9 inasema Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema nchi na itoe majani, miche utoe mbegu, na miti wa matunda. Verses 10, verses 14. Mungu akasema na iwe mianga, na ikawa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, in the midst of confusion, mahali ambapo hakuwa mwelekeo, Mungu alipoanza kuzungumza, mambo yanaanza kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. When we allow God to speak to our lives, ama yule Mungu ambaye ni mchungaji wetu, the shepherds normally speak a language that the sheep hear. Wale kondoo, kama nyinyi mmekuzwa kwa kama mimi, kabla nikuwe mchungaji wa watu nilikuwa mchungaji wa mbuzi. Na unajua mbuzi vile zinakuanga kichwa ngumu na kondoo vile zinakuanga jeuri. Sasa tulinenea zile kondoo, ndio ulikuwa ukiambia iende huko inafanya nini? Because wale mbuzi na ng'ombe wanaisikia sauti ya mchungaji. Na Mungu akaanza kuzungumzia dunia ambayo ilikuwa ina state of confusion. Na akasema na kuwe anga, na ikawa anga. Finally God concluded and says, na Bwana akasema, tazama kila kitu ni kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema tazama kila kitu ni kizuri. Tunasema habari za kuruhusu Mungu azungumze na maisha yetu mwaka huu. Kwa nini turuhusu Mungu azungumze na maisha yetu? Kwanza, tunapomruhusu Mungu azungumze na maisha yetu, kutakuwa na amani na utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomruhusu Mungu azungumze na maisha yetu, kutakuwa na amani na utulivu. Tukisoma Marko mlango wa 4 mstari wa 36 mpaka 46, unazungumza habari za Yesu na wanafunzi wake walipokuwa katika bahari, wakiwa kwa boti. Na Biblia inasema kukatokea dhoruba, chombo kikawa karibu kuzama. Na almost 60% of Jesus' disciples were fishermen. So wakina Petero wakatumia ujuzi wao wa kutoa maji na kumwaga, kwa sababu walikuwa na ufahamu wa maisha ya baharini. But still that could not help. But finally they went to Jesus. Wakamwambia, Bwana, hivi wewe huna shida kwamba sisi tunazama? Yaani umelala tu. Wakaenda kumlaumu, yaani unalala na sisi tunazama. Ni kama wamwambia, wewe hujui nimeacha watoto nyumbani na bibi, hivi unataka viweje? But the Bible says this. Yesu akasimama, akanyosha mkono, akasema bahari na iwe shwari, na ikawa shwari. Bwana Yesu asifiwe. So even when our lives seem to be so chaotic, when we allow God to speak to us, we experience peace and tranquility in our lives. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tunapomruhusu azungumze na maisha yetu mwaka huu, kutakuwa na amani na utulivu. And that is my prayer for each one of you. Ni maombi yangu kwamba kila mtu ataruhusu Mungu azungumze na maisha yake. Unajua kuna sauti nyingi ambazo hutuzungumzia, na wakati mwingine hizi sauti zinatuacha katika hali ngumu. Nilipeleka mgonjwa mmoja hospitalini hivi karibuni. Sasa unajua kuna vile daktari anaongelesha mgonjwa, sivyo? Kuna ile issue ya privacy. So mimi nikaenda nikakaa nje, lakini yule mgonjwa alipotoka akatoka akilia, anatoka na machozi.
Sasa mimi nilikuwa nimekaa hapo na watu wangu, na akawa analia sana, hakuna mtu anaweza kumzuilia. So yeye alipotoka na wale wakawa wanamtuliza, mimi nikaingia kwa daktari. Nikamuuliza daktari, nini mbaya? Maana mbona mgonjwa ametoka akilia? Akanambia, she told me she's a Christian. Nikasema ndio. Akasema mpelekeni kwa mchungaji wake, alafu mpatie mchungaji simu niongee na yeye. Nikamwambia mimi ndio mchungaji wake. Nikasema huyu mgonjwa tumempata na majibu amesema 1, 2, 3. Bwana Yesu asifiwe. Na haikuwa habari nzuri. Sasa unajua tulikuwa na kibarua cha kuongelesha huyu ndio apate utulivu na amani. Miaka miwili baadaye amekuja kutestify kwamba Bwana, kama nilingesikiza sauti ya daktari mimi ningekufa, kwa sababu daktari alikuwa amesema kila alichoweza kusema kulingana na uchunguzi aliyoufanya. But here I am today, a great encouragement to many people. Sikatazi usikie sauti ya daktari, sikatazi usikie zile sauti ambazo zinakuzungumzia, lakini zinapokuzungumzia, what do they cause in your life? Sometimes the voices we hear cause desperation. Sometimes the voices we hear cause a lot of hopelessness. Mimi nina wiki moja sasa ama wiki mbili sasa sijaangalia news. Najua kuna mashabiki wa news hapa. Kuna watu ambao hata kama ako wapi, hata kama kuna maombi, si ati anaharakisha kwa sababu ya kitu kingine, anataka akaone nini? News. Hawapitwi na habari. But most of the things we watch, most of the things we hear are so discouraging. Naweza kuambiwa now Kenyans should brace up for tough times. Unajua kuna reli tunataka kujenga kutoka wapi mpaka wapi? Tulisema pesa tunatoa wapi? Nyinyi ni wa Kenya ama ni wa Zambia nyinyi? Ile reli tunajenga kutoka Nairobi, kutoka Naivasha mpaka Kisumu, pesa inatoka wapi? Kama nyinyi wakorofi hamlipi kodi. Bwana Yesu asifiwe. So to us those are not good news, are so discouraging. Sasa kuliko ukimbilie news, tusome Biblia. Mungu akuashue kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaopatikana tele wakati wa matatizo. Ni Zaburi ya ngapi hiyo? Mtu nimpatie kitu sahihi.
46.
Ah, wewe umekopi. Ni Zaburi ya ngapi Obadia hiyo? Ah, angalia anaumiza ngomba huyo. Ni Zaburi ya ngapi? Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaopatikana tele wakati wa matatizo. Ni Zaburi ya ngapi? 45. 81. 91, afungua 91, wewe fungua 45. Kila mtu afungue. Wewe 91 sio? Fungua. Na wewe fungua 45. Wapateni microphone hawa. Nimebakisha hizo mbili. Ah, nyinyi mmepitishana. 45 na 91 sio? Haya, mtu asome ya kwake. Si uko nayo hapo? Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaopatikana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa. Umesema 45? Haya, soma hiyo 45. Soma mama, usijali, soma tu.
Moyo wangu
Basi moyo si moyo, Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Ndugu, Zaburi ya 91.
ni 46.
Ah, basi ushaanguka mtihani. Sasa kuliko tusikize habari ambazo zinatuvunja moyo, kwa nini tusitafute habari ambazo zitatutia moyo tunapoanza mwaka huu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisemi usikimbilie news, but watch what you feed your mind and heart. The news you receive makes you what you are. Unaweza kuingia nyumbani ukiwa na nguvu, ukatoka ukiwa mdhaifu because of the news you hear, because of what you let your ears hear. But I want to tell you this. Allow the voice of God to speak to you. Because when that speaks to you, there will be always peace and calmness in your life. Kutakuwa na utulivu.
Because God is not a chaotic God. God is a God of order. Two, when you allow God to speak to us, there is order and beauty in our lives. Genesis chapter number 1 verses 31 says this. Genesis chapter number 1 verses 31 says this. Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema, ikawa jioni, ikawa na asubuhi. See, and the Lord said, behold, what I've made is good. So Mungu anapozungumza na maisha yako kunakuwa na utaratibu. Alipozungumzia dunia ambayo ilikuwa so chaotic, it was so rough, kila kitu kilianza kufall into its place. Alipoanza kusema na kuwe anga, ikawa anga, na kuwe bahari, kukawa bahari, na akasema maji na ajitenge mahali fulani, na akasema hii itaitwa bahari. Now you go to the sea, unafurahia uzuri wa Mungu, unaangalia bahari vile imekaa vizuri. Go to the lake, unaangalia ziwa vile limekaa na haliinterfere na maisha ya watu. You go to the mountain, there was order. Lakini before then, before God spoke his word, kila kitu hakikuwa kwa mpango. Let me tell you, you are so disorganized before God spoke to us. Bwana Yesu asifiwe. We were so chaotic before God spoke to us. Tulikuwa ni watu ambao hatuna mpango. We were useless. Hatukuwa na mwelekeo, hatukujua tutaanzia wapi. But when God began to order our lives, when the Lord began to order the creation, everything took its shape. Everything stayed at its place. Na akasema, tazama, kila kitu ni chema. So you want beauty and newness of life, allow the voice of God to speak to you this year. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa mtu wa utaratibu, mtu wa mipango na mtu ambaye una uhakika wa kile unachofanya, na maisha yako yatadhihirisha uzuri wa Mungu, kwa sababu Mungu alipoanza kuzungumza na dunia, remember he says here, dunia ilikuwa ukiwa tena tupu, na giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa dunia. But when God began to speak to it, uzuri ukatokea. And that's what happened in our lives. Mungu akaanza kutuongelesha. Tutakapoamua kusikia sauti ya Mungu, you will never remain the same. Bwana Yesu asifiwe. Utakapoanza kusikia sauti ya Mungu ikikunenea na utii hiyo sauti, then your life will never remain the same. There will be order. Utakuwa mtu wa utaratibu, mtu wa mipango, na uzuri wa maisha utaanza kuonekana. But finally, when God speaks to us, kunatokea mabadiliko na upya wa maisha. That is transformation and newness of life. Tusome Acts, Matendo ya Mitume, pale ambapo tumesomewa kama somo la pili, mlango wa 9 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 15, unaeleza juu ya mtu mmoja. He was a murderer. Paulo alikuwa mtu muuaji, na biashara yake haikuwa watu wengine, watu wa Mungu tu. Alikuwa anaenda kwa viongozi, anatafuta kibali cha kutesa watu wa Mungu. Paulo alikuwa amesoma. He was a civilized person, but he was very chaotic before God spoke to him in Acts chapter number 9. Bwana alipomtokea, Biblia inasema, lakini Sauli akazidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Akamwendea kuhani mkuu akataka ampe barua za kuenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa akikaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote nuru kutoka mbinguni, akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, mbona waniudhi? Akasikia nini? Sauti. And that was the beginning point of Saul's life, or Paul's life. Sasa sauti ya Mungu ilipomkujia Paulo, there was transformation. Paulo alipoamka baada ya hii episode, Paul woke up a different person. Yule muuaji ambaye alikuwa na biashara ya kwenda kuua watu wa Mungu na kutesa watu wa Mungu, sauti ya Mungu ilipomzungumzia ikamnyorosha kama rula. Sasa alipotoka pale akapewa new assignment. Ametransform, Amekuwa kiumbe kipya, si yule Paulo ambaye tulikuwa tunajua hapo nyuma. Akapewa new assignment. Sasa Paulo kuliko aenda uwe watu, akaanza kuenda akihubiri watu wabadilike. Kwa nini? Alikuwa amesikia sauti ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakaanza kumwogopa. Akienda mahali watu wanakaa, jamani njoni, Yesu anaokoa. Watu wanamwangalia huyu, ukimsongelea unacho. But finally he was accepted because the newness of life and transformation was evident. Niwaombe hivi ndugu zangu, Mungu atusaidie tuweze kusikia sauti yake peke yake, kwa sababu ni sauti ya Mungu inaweza kuleta mabadiliko ya kweli katika maisha ya mtu. Sometimes unafikiria amani na utulivu kutokana na vile vitu mtu ako navyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunajing'ang'ania sana kutafuta mali, tunajitafutia kutafuta masomo, si mbaya. Tukifikiria tukiwa na hivyo vitu tutakuwa na amani. Let me tell you, the wealth people who have no peace. Kuna watu ambao ni matajiri, kuna watu ambao wana vitu mingi, but they have no peace. Kuna watu ambao wamesoma lakini maisha yao hayajabadilika. Bwana Yesu asifiwe. I have a friend professor, a whole professor, lakini sintamtaja, lakini alikuwa ni dean kwa university fulani, nikitaja inaweza kuwa ni kwenu ukanisema, and he is a friend of mine. Huyu ni profesa mzima, amesoma, lakini kila siku akitoka job mpaka bibi yake amtafute ampate kwa mtaro. Bwana Yesu asifiwe. Na tai yake, hata wakati mwingine laptop amepoteza huko kwa mtaro. A whole professor. Kama elimu inaweza kubadilisha maisha ya mtu, singembadilisha huyu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukichanganya elimu na Mungu, uruhusu sauti ya Mungu inene, there is always transformation and newness of life. Utaratibu katika maisha hauji kwa sababu ya civilized, kwa sababu ya kupanga vizuri, kwa sababu ya elimu tulio nayo. Watu wamesoma and are so disorganized. Ukimuona unamhurumia. Brethren, newness of life comes as a result of us listening to the voice of God, allowing God to speak to our lives. Maisha bila Mungu are so chaotic. Itakuwa mtu wa vurugu because there is nothing that orders your life. Paulo alikuwa amesoma sana ndio, but he was not civilized. He was not orderly until God spoke to him. The earth likewise in Genesis chapter number 1 was very chaotic until when God spoke to it. We are equally disorganized and hopeless and very chaotic without God. Turuhusu Mungu azungumuze na maisha yetu tunapoanza mwaka huu. Katika maisha yako prioritize sauti ya Mungu kwa kwanza. Kama utasikia sauti nyingine yoyote, jirudi ukajiulize, Mungu anasema nini? What are you speaking about my situation, God, today? Na Mungu atawianisha maisha yako na mapenzi yake. Mungu atabadilisha maisha yako. Mungu atajibu maombi yako. See how he dealt with the world. Kwa neno tu. Sauti ya Mungu ilipoanza kusikika, sauti ya Mungu itakapoanza kusikika katika maisha yako, everything changes for good. Watu wa St. Andrews, turuhusu sauti ya Mungu ituongeleshe mwaka huu. Najua tumekuwa tukisikiza sauti nyingi. Some of the voices we hear are so discouraging, even from our own people. Mimi kuna mtu aliniambia, na nafikiri alifanya good analysis. Unajua tunaweza kukuangalia, tukaangalia background ya kwenu na tukaku Tukafanya declaration ya mwaka wa 10. Mimi kuna mwalimu wangu mmoja aliniambia, wewe hufiki mahali. Bwana Yesu asifiwe. Nani aliwahi kuambiwa hivyo hapa? Kuna walimu hapa? Kwenu Kendi mliambiwa hivyo pia? Kumbe ni wengi walimu mko hapa. Sasa mimi na kibarua ya kupeleka watoto wangu shule. Do you know why? Nikifika pale ninamwambia mwalimu, I was once a student. Na mwalimu aliniambia maneno ambayo mpaka leo siwezi kusahau. Na nakumbusha mwalimu, mwalimu aliniambia mimi sitafika mahali. Sasa usiambie hiyo maneno mtoto wangu. Kisa unajua ilikuwa ni nini? Aliuliza swali. Na nataka kuuliza hilo swali hapa. Na mnijibu. Aliuliza swali kwa darasa. Akauliza, yale maziwa ya poda yanatoka wapi? Nyinyi mnajua maziwa ya poda, ile poda milk. Mnayajua? Aliuliza hilo swali kwa darasa. I remember I was in class 4. Akauliza maziwa ya poda yanatoka wapi? Nani anaweza kuwa na jibu ya hilo swali? Maziwa ya poda yanatoka wapi baba? Yanatoka kwa ng'ombe. Ni kweli? Eh? Yanatoka kwa ng'ombe? Explain. Maziwa ya poda yanatoka kwa ng'ombe. Mimi sijaona maziwa ya poda yakitoka kwa ng'ombe.
Inatoka kwa ng'ombe halafu inakaushwa.
Upige makofi. Sasa probably that was the answer and that is it. Lakini unajua mimi nilisemaje? Unajua mimi nilikuwa najua, alikuwa anauliza maziwa ya ng'ombe yanatoka, maziwa ya poda yanatoka wapi? Nikasema yanatoka kwa ng'ombe mzee. Sasa nilikosea. Yanatoka kwa ng'ombe kwa sababu najua hata nazi ikikomaa ndio inakuwa. Sikujua the other processes kwamba nikaushwe sijui ifanye nini ndio ikuwe poda. Yule mwalimu akaniambia kwa utaratibu huu hufiki mahali. Na alikuwa head teacher, alikuwa anatuchukulia English, alikuwa anatuchukulia science. Na uzuri ni kazini yangu pale mtaani. Sasa nikatoka pale roho ikiwa imesinyaa sana. Because that is where I expected to be built. But imagine the voice of the teacher ilinisukuma chini kabisa. Nimesema tu. Alafu kijana mmoja akaulizwa, what is a borehole? By the same teacher. Borehole ni nini sasa? Eh? Borehole ni kisima. Sasa sisi kwetu tunajua borehole ni shimo. Yeye kijana akaulizwa, na akanyosha mkono kwa bidii. Akasema, what is a borehole? Akaambia yes, akasema winner. Sasa tunajua winner ni shimo. Akaambiwa jiunge na huyu. Nyote nyinyi hesabu zenu tumefanya nini? Tumefuta. Sasa I have a challenge now. Kila nikienda mahali, siku ya kwanza nilipanda ndege, nikapiga picha, nikamtumania. Nikamuuliza mwalimu, hapa ni wapi? Nikaenda mahali pengine, nikapanda treni ya stima, nikapiga kwa mlango, nikamtumania, nikamuuliza mwalimu, ulisema sitafika mbali, hapa ni wapi? Sasa juzi nikaenda pale Mombasa pale. Unajua ile KARI mtu hapa, Agricultural Research Institute. Nikaenda sasa pale nikaona kuna sijui Sugar Cane Research Eastern Central Africa sijui nini, nikapiga picha hapo nikamtumania. Nikamuuliza mwalimu, ulisema sifiki mbali, hapa ni wapi? Akasema hapa ni kama ni Malawi sijui Zambia vile. Sasa juzi nilipofika hapa nikapiga picha hapa, kuna wale watu walinileta, kijana wangu akanipiga picha, nikamtumania mwalimu, akaona hizi viti, akauliza uko kwa ndege tena? Nikamwambia mwalimu, hapa ni hall hapa, but I have a responsibility. Kila before Christmas lazima nitembee. Normally before Christmas lazima niende kwetu kijijini, hata kama nimehama, nimpelekee zawadi ya Christmas.
Nimpelekee shati, nimpelekee mchele ule hajawahi kula kwa mwezi mzima, si ule wa mama nitilie. Naweza naye nikamwambia mwalimu, nimefika mbali sasa, nimekuletea kitu ya Christmas. The voices we hear make us what we are. But we chose to listen to the voice of watu wangu, watu wa Hola. Labda kuna sauti nyingi ambazo zimesema kutuhusu. Huko huku najua ni kugumu. Sijui huku kuna watu hapa wakitumwa huku kufanya kazi wanafikiri ni punishment. Let me tell you. Mimi juzi nilipewa transfer tarehe 19. Nilipewa transfer ya kwenda kule Malindi Watamu Watamu kule karibu na baharini. Kamuuliza Bishop, sasa unanitoa baharini unanipeleka baharini tena. Sasa afadhali nipeleke Tana River. I'll be very happy to go there. Yule nilikuwa naye anasema, "Hey, wewe kichwa ni mzima hivi. Tana River tena." Bwana Yesu asifiwe. Learn to listen to the voice of God. Because the voice of God, when we listen to the voice of God, as it was in the beginning, there will be peace and calmness. When we listen to the voice of God, there will be order and beauty in our lives. Maisha yetu yatakuwa na utaratibu na uzuri. But finally, when we learn to listen to the voice of God, there will be real transformation and newness of life. It happened to Paul, it can happen to us. Purpose this year. Kama kuna sauti ambayo utaiweka kipaumbele katika maisha yako kuisikiza, sikiza sauti ya Mungu anasema nini na maisha yako. Usisikize sauti ya watu, sikiza Mungu anasema nini. That will bring great change in your life. Lakini ukisikia sauti za watu, you will despair mwaka ukianza, na hutaona mema. All those good plans that the Lord has for you will never come to pass, kwa sababu umeamua kusikiza vile umeamua watu wakupange, si Mungu afanye nini? Akupange. Mungu alipanga dunia, akaipanga maji akae hapa, hapa kukae hivi, hapa kukae hivi, mpaka sisi tukapata mahali pa kukaa. Ruhusu Mungu apange maisha yako na sauti yake. Nena nami Bwana Yesu, nami na watu ninene, kwa ulivyo nitafuta, nitafute na wengine. Tunakushukuru Mungu asubuhi ya leo.